Wakad qala ba'du al-ubbad, na hakika wamesema baadhi ya wachamungu, man taraka fudula nadhari, yoyote ambaye ataacha kuangalia yasiyomuhusu, yale ambayo hayana faida kwake yeye, wufika lilkhushu'i, Allah atamwezesha kumpa unyenyekevu katika maisha yake na moyo wake. Ikiwa hupendi kuangalia yasiyokuhusu, ikiwa hupendi kuangalia ambayo hayana faida kwako wewe, basi Allah jalla fi ula atakwenda kukupa zawadi kubwa, na zawadi yenyewe ni ya kumnyenyekea Allah katika maisha yako. Kaangalia maneno haya kwenye kitabu Tanbihul Ghafilin, ukurasa ni wa 200, utakwenda kuyapata maneno haya inshallah. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hutuba yangu imekomea hapa. Tulioyazungumza ni mengi, kuanzia Ijumaa kadhaa zilizopita. Kuna umuhimu wa kuyafanyia kazi. Yule ambaye atayafanyia kazi, faza fi dunya wal akhirah, basi atafaulu duniani na kesho akhira. Lakini yule ambaye ataniachia mwenyewe mimi mzungumzaji, khasira fi dunya wal akhirah, ataweza kupata hasara katika dunia na kesho akhira. Tumwombeni Allah jalla fi ula atujalie ni miongoni mwa wale wenye kuyasikia mema na kuweza kuyafuata, na wale ambao wenye kuyasikia maovu na kuweza kuyaepuka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.